Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi ya tarehe 31 mwezi wa 5 2018. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Mbwana Samatta aenda Maka kufanya ibada ya hija. Hii ni hija ndogo maarufu kama Umra. Na habari nyingine katika gazeti nasema Singida United waanza kuitisha Mtibwa Sugar, yatamba kubeba kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni mchezo utakaopigwa mkoani Arusha katika uwanja wa Amri Abedi huko Arusha. Wachezaji wapya wazuiwa mashindano ya SportPesa. Na gazeti jingine ni gazeti la Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kuelekea fainali ya kombe la TFF, Singida yaitambia Mtibwa. Mkurugenzi Sanga asema iwe isiwe lazima washinde. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine katika gazeti hili kuna habari inayosema Khadija Kopa atetea mziki wa taarabu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti Fahari Yetu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Samatta atua Maka kufanya ibada ya hija, wachezaji wapya wapigwa pini kucheza SportPesa. Na habari nyingine katika gazeti inasema Singida United watamba kutoa kombe la Azam Sports Federation Cup wakipiga na Mtibwa Jumamosi. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema panga kuwapitia mastaa wa Simba Yanga. Ni wapi hao? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kuwafahamu hao wanaopigwa panga na vilabu vyao vya Simba na Yanga. Habari nyingine nasema Salah wagomea waandishi, amweka kiporo Sergio Ramos. Ni gazeti la Mwananchi leo tarehe 31 mwezi wa 5 2018. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yondani aitemea mate Yanga, Juma Abduli amfuata ngoma Azam FC, Obrey Chirwa Network Bize, kikosi cha pana 20 Kenya. Masaji yasema Diamond ni mpambanaji aise. Hapo amemkubali Diamond kwa upambanaji wake. Siri ubingwa Simba yafichuka. Na habari nyingine nasema bukubuku tu Mtibwa versus Singida United finali Azam Sports Federation Cup. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga zaitaka Everton. Na habari nyingine nasema Ronaldo anukia kusepa Madrid. Na habari nyingine kabisa katika gazeti hili nasema Yondani ya koleza moto Simba, Azam ya mweka njia panda. Mambo sasa ni basi, mambo ni moto katika masuala mazima ya usajili msimu huu. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema uongozi wachezaji Yanga wateta mazito. Kukiwa na habari picha kubwa hapa ya Vincent Andrew, huyu ukiwa ni beki wa Yanga. Wakubaliana kazi kwanza, mengine Yondani Dante Juma Abduli Buswita. Wakubaliana kazi kwanza, mengine ina maana mengine itakuwa ni baadaye. Haya, Pluijm akamilisha mkakati wa kuiwa Mtibwa, huku taarifa zikisema kuwa tayari amekwisha kutambulishwa katika klabu ya Azam FC. Katika upande wa burudani, Mariah Carey auza pete bilioni 4. Ni pesa nyingi sana hizo. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yaionya Simba ni katika masuala mazima ya usajili, zawadi kombe la FA zaboreshwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema tunakwenda Urusi na matumaini, asema Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Katika upande wa burudani, Johari amtaka Hamisi kumuacha Diamond. Johari amtaka Hamisa kumuacha Diamond. Hapa naona kuna makosa katika uandishi, imeandikwa Johari amtaka Hamisi. Basi yani makosa katika uandishi. Habari nyingine katika gazeti nasema Singida United yavamia Arusha katika fainali za Azam Sports Federation Cup. Gazeti mahsusi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema nyota 10 Yanga waomba kutua Simba, wasumbua mabosi Msimbazi kwa simu, Tshishimbi atajwa aongea na bingwa aanika kila kitu. Na habari nyingine katika gazeti nasema bilioni 1.3 Simba zavuna pointi 1 tu. Oku Iboko Kwasi Nyoni washindwa kuwafunika Mavugo Blagnon Mwanjali. Na habari nyingine nasema Ngasa saini miaka 2 Yanga. Tiba azitosa Simba. Tiba azitosa Simba na Yanga atua Singida United. Na habari nyingine nasema ndoa ya Lulu yanukia Makonda athibitisha. Na habari nyingine nasema Salah agoma kumzungumzia Ramos. Salah agoma kumzungumzia Ramos. Na mwisho wa gazeti hili nyuma kabisa kuna gazeti nasema tumwachie Mungu. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Mohamed Salah na tumwachie Mungu, Mo Salah agoma kumzungumzia Ramos. Na habari nyingine nasema Ramsey atuliza mzuka Arsenal, Silva ampa kibarua Fabinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi Pavon wa mkuna kocha Argentina, Toure awaonya Man City kuhusu Mourinho. Na habari nyingine nasema anayetakiwa Arsenal avamiwa na Madrid. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba hii mjipange ya kusanya kijiji yavuta mabao. Na habari nyingine nasema Paulo Dybala yupo, Pogba huyo Real. Mabosi Yanga wamfungia kazi Yondani, Zahera aiwahi Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na upande wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema timua timua, kocha wa Arsenal aanza kufukuza watu kazi. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Pep Guardiola awabania wenye kiu na Leroy Sane. Gazeti Spoti Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema nyie Simba mtoa watu bure usajili. Ngoma asema hakutaka kuondoka Yanga. Na habari nyingine anasema Suarez asema sasa nimekuwa mtanitambua Urusi katika kombe la dunia. Na habari nyingine anasema Yanga ni nyumbani nimerudi, asema Mrisho Ngasa. Mzee Kichuya amruhusu mwanaye kutua Yanga. Sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa yeye kutua Yanga, lakini gazeti linasema kuwa Mzee Kichuya amruhusu mwanaye kutua Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Emery aandaa tetemeko Arsenal. Na mwisho wa gazeti hili ambalo ndio linahitimisha kurasa za michezo kwa siku ya leo ya Alhamisi siku ya Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 5 2018, gazeti nasema Suarez sasa asema sasa nimekuwa mtanitambua Urusi. Na Unai Emery aandaa tetemeko Arsenal. Huyu ni kocha mpya wa Arsenal Unai Emery akisema kuwa anaandaa tetemeko. Basi kwa siku ya leo katika kurasa za michezo tunaishia hapo. Basi tuendelee kuwa pamoja na hakikisha kabisa umesubscribe katika chaneli hii ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani kila siku asubuhi utapata magazeti. Basi usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification ili kila video mpya inapokujia uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Alhamisi.